Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella amewataka Watanzania kuendelea kuenzi, kutunza na kuimarisha muungano kwa kuwapuuza wenye dhana potofu kuhusu muungano wa Tanganyika na Zanzibar, lengo likiwa ni kudumisha misingi imara ya undugu uliowekwa na waasisi wa muungano. Mheshimiwa Mongella amesema hayo wakati akizindua nyumba ya mwalimu shule ya msingi Olemedeye, kijiji cha Kisima cha Mungu, kata ya Laroi, halmashauri ya Arusha. Mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Sauti ya Umma, Asalo TV.
Muungano huu ni mwaka 64. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Abedi Amani Karume waliongoza wenzao, lakini muungano ulikuwa ni ridhaa na dhana ya wananchi wa nchi nzima. Kuna watu wengine wanapenda kupotosha kama vile muungano ulikuwa wa Mzee Karume na Mzee Nyerere. Hapana, mchakato ulihusisha jamii yote chini ya chama cha TANU na Afro Shirazi Party. Lakini wote mnaona leo nchi yetu ina heshima kubwa. Muungano huu ndio muungano wa kupigiwa mfano dunia nzima. Hakuna muungano wa aina hii wa nchi mbili, watu wakafika miaka 59 wakiwa wamoja, na hatujawahi kuwa na mjadala wa kuvunja muungano. Mijadala yote ni mijadala ya watu, ya dhana ambayo ni afya. Tuwaunge mkono viongozi wetu. Kama Watanzania hatutamuunga mkono, kama Wazanzibari hawatamuunga mkono Dr. Hussein Mwinyi na kulinda muungano wetu, haya maendeleo hayatapatikana. Na si kwamba muungano wetu hauna maadui, tuendelee kupigania muungano wetu, na muungano huu ni tunu ya taifa letu, maanake unatambuliwa kwenye katiba yetu. Na nyinyi watoto wetu, yani nyinyi ndio kabisa, nyinyi ndio mnategemewa kuwa walinzi wa Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania. Tusikimbie majukumu yetu. Wazee wetu hao waliopigania uhuru wakapata hekima hizo. Mungu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Arusha Selemani Msumi amemshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwajali wananchi wake kwa kuleta fedha nyingi za kutekeleza miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa nyumba hiyo ya walimu ambayo italeta mabadiliko chanya kuongeza ufaulu wa wanafunzi katika shule hiyo, kwani changamoto iliyokuwepo ya walimu kuishi mbali na shule imepungua kwa kiasi kikubwa.
Kwa kuhakikisha usimamizi wa miradi na kuhakikisha ubora kutokana na fedha anayoitoa Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Dr. Samia Suluhu inakuwa na thamani ya fedha, na hii itasababisha kupelekea maendeleo mazuri kwa wananchi. Tumeona kwamba hii ni nyumba ya walimu, hii itasaidia hata ufaulu, lakini pia kupandisha kiwango cha taaluma kwa vijana wetu hawa, especially kwa sehemu hizi ambazo ziko pembezoni mwa halmashauri. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana mama yetu Mheshimiwa Rais Samia kwa kuona na kwa kujali wananchi, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuona kwamba inafaa kuja katika halmashauri ya Arusha na kuweza kufanya uzinduzi wa nyumba hii ambayo leo hii na kesho itaenda kubadilisha historia kabisa ya shule hii ya Olmedeye, lakini pia itakuwa ni chachu ya kuleta mafanikio na kukuza taaluma katika shule yetu hii ya msingi ya Olmedeye.
Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuona kwamba tulikuwa tunatembea umbali wa kilomita 7 kutoka tunakoishi barabarani mpaka hapa. Lakini kwa sasa nyumba hii inatupunguzia adha ya walimu watatu kuishi kwenye nyumba hii. Kwa changamoto tulionayo, walimu watatu wataishi hapo kwenye nyumba hiyo. Kipindi cha mvua, makorongo yakijaa, changamoto kufika shuleni, walimu hawafiki, wanafunzi hawafiki, yani asilimia zinapungua. Lakini kwa kipindi cha ukame ni kawaida, japo tulikuwa tunachelewa basi saa 2:30 mwalimu amefika, hivyo tulikuwa tunaenda hivyo.